Kulingana na ombi letu kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka huu ni mwaka wa huruma yake Mwenyezi Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa kukutana na upendo wake Mwenyezi Mungu. Mwaka huu ni kufurahia kwa sababu sio mwaka wetu kama wanadamu, bali ni mwaka wake kama Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa kukua kiroho katika safari yetu ya Ukristo. Mwaka huu ni mwaka wa kuweza kuwa na upole kwa sababu Mungu wetu atakuwa katika kiti cha enzi. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Katika safari hata ya watu wa Mungu wakati wa kale, kulingana na somo letu la kwanza, walikuwa na ombi kama lile, wawe na mwaka ambao umetakaswa na Mwenyezi Mungu, mwaka ambao ni wa mafanikio katika maisha yao, na mwaka ambao wataweza kukutana na upendo na huruma yake Mwenyezi Mungu. Isaya anakuja hapa kwa kuweza kuwatia nguvu, kwa sababu walionekana wamekata tamaa, walikuwa wanaonekana nyoyo zao zimewachosha, akili zao wamewaza karibu na mbali, kwa sababu ya maisha ambayo walikuwa wakiyaishi katika nchi geni. Nchi geni hakuna uhuru, nchi geni hakuna wakati wa kumjua Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tunamuona Isaya anakuja anawaambia, amkeni na kuweza kufungua macho yenu, kumaanisha macho yao yalikuwa hayaoni ama walikuwa katika giza. Anawaambia angaliani upande na upande na mbele, kwa sababu watu wote, taifa lote la Mungu litakusanywa pamoja na waanze safari hii kwa njia ambayo ni ya kipekee. Safari hii haitakuwa na ubinadamu ndani mwake. Safari hii itakuwa ya imani na matumaini. Na nawajaribu kuwakumbusha vile walivyokuwa na Mungu wao wakati wa kale, kwamba walimtegemea Mungu kwa kila kitu. Kuja hata katika jangwani hakukuwa na lolote, lakini walikula kutoka ghala la Mwenyezi Mungu, wakanywa maji kwa njia ya maajabu. Akaweza kuwaongoza ili wasipotee usiku na mchana, kwa sababu hawa walikuwa watu wake na wao walikuwa watu wa Mungu. Anawakumbusha na wanafurahia kwa sababu wanakumbuka vizuri vile Mungu alivyo mwema na wema wake haupungui kwa wakati. Na wanajiuliza mbona akawa mbali sana wakiwa ile nchi geni, Babylonian exile. Ni kwa sababu Mungu upendo wake bado upo. The first love of God, it has never changed, and it didn't change even when the time for them they were in the Israel, okay, in Babylonian exile. Na hivyo ndivyo anavyokuambia, haitaweza kupunguka kwa sababu ati nyinyi mliona mnajitesa, lakini Mungu alikuwa anangoja wakati ambapo mtamrudia na kumjua vyema kwamba hamwezi lolote bila Mungu. God is good. Yes. Alikuwa anataka wajue hivyo. Alikuwa anataka wamiss waweze kukumbuka wema ambao ulikuwa umewapotea katika maisha yao. Kwa Kilaini tunasema ng'ombe ĩragwo yarĩ iria rĩrĩa yakua. Inasemekana ng'ombe tunajua maana yake wakati amekufa na tumekosa maziwa. Hapa walikuwa ng'ombe wao, Mungu alikuwa amewaondokea ili waweze kukumbuka mema ambayo walikuwa wanapata wakati Mungu alikuwa katika upande wao. Na hapa ndipo Isaya anawaambia, amkeni na mfungue masikio na macho. Safari inaanza sasa. Wale wote hawajiwezi wataweza kuwa na nguvu na miguu yao itaweza kusimama ili safari hii ianze, kwa sababu wakati huu hakuna yeyote atabaki hapa katika nchi geni. Sisi sote tutaelekezwa Yerusalemu, ambapo ni nyumba yetu, ambapo ni maisha yetu, tutaweza kuyasherehekea pale. Wanaojulishwa vizuri sana, nyinyi hamkuwa mnajua kesho yenu itafika lini, lakini mabonde yote itajazwa na milima yote italainishwa, ili watu wangu waweze kupita na hakuna yeyote ataweza kuwagusa, kwa sababu hawa wanaongozwa na Mungu wao. God is good. Hiyo ndiyo safari hata nasi tumeianza 2023. Pengine kwa njia moja ama nyingine, Ukiangalia tunaona kulikuwa na ugumu sana 2022. Lakini Mungu wetu anakuja anatuambia, msijali kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Ile milima ilikuwa mbele yako wakati wa 2022 italainishwa. Wale walikuwa wanasema hautaweza, sasa utaweza. Na mabonde yote itajazwa na utaweza kufikia mwisho wa mwaka huu, sio kwa sababu ya nguvu zako, lakini kwa sababu ya nguvu zake Mwenyezi Mungu. Pengine kulikuwa na ugumu kwa sababu tulijitoa katika mpango wake Mwenyezi Mungu na tukajiweka katika mpango wetu sisi wenyewe. Tukatumia elimu yetu na uwezo wetu na tukamwona Mungu kama hastahili maisha yetu. Lakini nani ambaye ni kama Mungu wetu ametufikisha katika mwaka huu tukiwa salama, hata kama tulikuwa tumetoka katika mpango wake? Kwa upendo wake tumpigieni makofi tafadhali. Ni vizuri kuweza kukumbuka vile sisi hatungestahili, lakini tumefuka katika mwaka huu. Na ndiposa Waisraeli wanaambiwa mtaamuka na mtaweza kutembea, na mataifa ambayo isiyomjua Mwenyezi Mungu wataweza kushangilia, kwa sababu hawa wataonekana wameokolewa na Mungu ambaye ako hai, sio Mungu ambaye amekufa. Na pia miti itaweza kujipa matunda na itaweza kumetameta, ili nyinyi msipate jua na mpate kivuli chake Mwenyezi Mungu. Na maji itajijibuka katika barabara zenu, ili munywe msikauke, na bora bali muweze kuwa na nguvu ya kufikia Yerusalemu. Somo hili haliwahusu Waisraeli wa kale, linanitia nguvu mimi mwenyewe. Kusema kweli, pengine niliweza kuangalia na nikaona maombi yangu ikuweza kujibiwa, kile ambacho nilihitaji sikuweza kupata. Lakini mwaka huu, kulingana na wimbo wetu, tunaambiwa kwamba mwaka mpya umekuja, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kutoka katika mipango yetu kama wanadamu na twende katika mpango wake Mwenyezi Mungu, ili aweze kuingilia kati shughuli zetu za maisha, na tusiwe ni sisi ambao tunaishi, bali ni Kristu ambaye anaishi ndani mwetu. God is good. Pengine watu wa pale Babiloni walidhania hili taifa ambalo lilikuja hapa na tukalifanya watumwa, wataanza kutulimia mashamba yetu na wataishi maisha hayo milele na milele. Lakini huo ni usemi wa mwanadamu, lakini ni usemi wa Mwenyezi Mungu kupitia Isaya nabii, ni kwamba wataishi maisha ambayo imebarikiwa, maisha ambayo Mungu ataingilia kati, na tena watakuwa watu wa Mungu na Mungu atakuwa Mungu wao. Or nobody will ever torture them, kwa sababu ni Mungu wao. God is good. Safari hii ni safari ya imani na matumaini, na ndiposa katika injili yetu tunaona kwamba mamajusi hawa ni wazee ambao sio watu wa Mungu, hawa ni wapagani, the Gentiles. Na wakati walisikia Mwokozi amezaliwa, na hao kwa imani na matumaini wakaanza safari yao, wakasema lazima tuweze kwenda kumwangalia Mwokozi na tumwabudu. Kwa sababu gani? Walijua shida zao zitaisha wakati Mungu ataingilia kati shughuli ya maisha yao. Na wakaanza safari kutoka mbali, na wakafika katika Yerusalemu. Na kufika pale wakashindwa. Tuliona nyota, tuliona Mungu akituongoza. Nyota ni ishara ya Mungu. Kufika Yerusalemu ikapotea kidogo, na ndiposa tunaona wanaanza kutafuta amezaliwa wapi. Wanauliza Herode, wapi mfalme ambaye amezaliwa katika Yerusalemu? God is good. Nataka tuelewane hapa. Wanauliza mfalme wa Yerusalemu kwamba mfalme mwingine mkuu kukuliko amezaliwa. Hawa watu ni Mungu tu aliwaokoa, kwa sababu ni kama kusema kwamba walikuwa wanataka kumwabudu mfalme mwingine isipokuwa hii Herode. Na Herode wakati alisikia hivyo, alisikia vibaya sana, hivi kwamba aliwauliza amezaliwa wapi? Na akawaita Wayahudi wengine, pelelezeni muangalie mtoto huyu amezaliwa wapi, ili aweze kumaliza watoto wote ambao walikuwa miaka 2 na chini.